Mfupi tu.
Wewe mwana FA umpendi?
Falsafa fupi tu huyo.
Umpendi?
Hapana, naweza kujilisha nikalipa kodi maisha yangu yakaenda. In short, sijampenda. Napenda mtu ambaye nampenda mimi.
Basi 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 basi.
Nimemaliza.
Sasa sije ukatupiga wewe.
Basi mama.
Jamani, dada tunapoelekea.
Tilda.
Haya.
Tutakuja tubutuliwe.
Jamani. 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 Mwisho siku Annette katika mchezo wa taa moja moja ndo amebaki mwanzo mwisho. Kazi inabaki kwa falsafa. Kazi?
Falsafa rapa.
Kazi?
Falsafa rapa.
Bro. Annette huyu hapo. Tunaondoka naye ama asante kwa kushiriki. Mwangalie, mwangalie Annette.
Hiyo ni chocolate color na vanilla.
We. Annette.
Lakini
Yeah.
Wewe.
Kazi.
Garabi sogea unanziba, sioni vizuri.
Wewe utakao usimame kwanza hapo.
Lakini huyo Evans Mpare huyu Aneti. Hiyo iPhone unaweza tangaziwa mwezi mzima na usiiguse.
Evans, tunakusikiliza wewe. Hatuna muda.
Unajua kwenye maisha kuna muda lazima ukubali matokeo, na usipokubali matokeo itakuwa ni ngumu kufaulu kwenye kila jambo unalolifanya.
Ndio. True.
Kwa hiyo ili utoboe kwenye kitu chochote au jambo lolote ni lazima ukubali matokeo.
Ndio.
Mimi nimekubali matokeo ya Betrida.
Ndio.
Lakini kwenye kukubali matokeo ya Betrida pia sijakata tamaa.
Ndio.
Nikiwa na maana ya kwamba mlango mmoja ukifungwa utafungua wa pili utatoka.
Ndio.
Bahati nzuri katika milango iliyokuwepo, mlango wangu mmoja ulikuwa umefungwa.
Ndio.
Na tena umefungwa kwa kufuli kubwa sana, sio dogo, kiasi kwamba hata ukisema uchukue jiwe Fatuma upige bado ni changamoto.
Okay. Sasa.
We.
Lakini kumbe wakati mlango huu umefungwa,
Nataka kusema nini?
Wewe kwanza ucheke kwanza.
wakati mlango huu umefungwa, kumbe kuna mlango wa pili kitasa chake kilikuwa ni kibovu.
Ehe.
Kwa maana hiyo kumbe huu mlango ulikuwa uko wazi, japokuwa kitasa kipo, lakini kile kitasa ni kibovu, mlango haufungi.
Sasa unamaanisha nini wewe?
Ngoja amalize.
Subiri. Ayamalize.
Si mmeniita mwanafalsafa?
Yes, piga falsafa.
Tupe mambo.
Twende.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku kumbe huu mlango una kitasa lakini haufungi, kumbe ule mlango uko wazi, ila huenda labda tu mimi sikuuangalia vizuri. Kwa hiyo mimi kwa kusema hivyo, pointi yangu ni kwamba mimi nimekubali kusafiri na Aneth. Nimekubali kwa sababu Aneth aliiona gololi ikiwa kwenye mchanga, akaichukua akaamua kuifanya kuwa dhahabu.
Falsafa hizo.
Ndio.
Kwa hiyo acha na mimi nimpe thamani ya Tanzanite.
Amekuheshimisha. Yeah.
Yeah.
Mkamate mkono, mkamate mkono.
Ladies and gentlemen, mniruhusu niwatambulishe kwenu rasmi